Tena magavana, hili jambo tumeanza, that was the first step. Jambo la pili, tuwekeni bylaws ngumu zile kali kabisa, ili mtu akipatikana na jambo hili aweze tuweze kujua ni hatua gani wataweza kuchukuliwa, mfano wa fine kubwa ama kifungo ambayo itaweza ku minimize hili jambo la muguka. Jambo lingine tumekuwa tukifuatilia katika mitandao, magavana wetu wamechukua hatua kutulinda sisi sote wananchi wao, na kule tumeona viongozi wa Embu nao badala ya kueleza hoja zao kwa nini muguka unafaa kuuzwa kwa watu wetu wa pwani, wameanza na matusi, wametukania viongozi wetu. Kitu tunaomba sisi ni wapole, sisi ni wangwana, lakini heshima idumu kwa watu wote. Jambo la pili, tumemsikia mbunge mmoja kutoka Embu alifanya maandamano, akatia hamasa kwa watu wake kwamba yeye atashindikiza yale malori yanayoleta muguka huku pwani na atahakikisha muguka umeingia. Wacha nikwambie, naomba magavana wapumzike, wabunge wapumzike, niachiwe mimi hili swala. Huyo mbunge ikiwa atakuja na speed ya 80 kilometers, tutamregesha huko kwao na 240 kilometers per hour. Ile poison autotulazimishia tulikuwa tumewachia mdomo wazi. Sasa tumefunga mdomo, unakuja unataka kutupanua mdomo kinguvu mtie poison. My friend, tutapambana na nyinyi. Jambo la tatu, mimi ni staunch member wa Kenya Kwanza. Mimi na niko katika chama cha ANC na namsupport rais kwa ajenda zake, lakini ikifika kwa ajenda za watu wetu, ikifika kwa masuala ya watu wetu, haswa mimi kijana nikiangalia vijana wenzangu wamekosa mwelekeo, my friend, hiyo ndio inakuja number one kuliko mtu yoyote. Na kitu naomba kwa President Ruto, we demand a fair hearing. Vile umewasikia wale, na sisi pia tunataka utusikie. Hatutaki utuletee waziri ambaye yeye mwenyewe agenda number one ni miraa na muguka. Tunataka sisi pia utualike State House so that, kwa sababu tunajua State House, kwa sababu tunajua tukiingia State House hatutoki patupu.
Aje hapa kuna State House hapa.
Sisi pia tuna masuala yetu ya minazi imekufa, tuna masuala ya samaki tunahitaji msaada kama vile ulivyowapa wale 500 million, sisi pia tunahitaji hiyo 500 million baada ya kusikia shida zetu.
Yes, thank you.
Kwa hivyo kumalizia, mimi nawashinikiza, nashukuru pia our women rep kwa hapa. Ni vizuri sisi kama viongozi tusimameni kwa umoja wetu, tuacheni mirengo ya kisiasa. Huu umma tunauongoza sisi ni umma mmoja, hautambui mirengo ya kisiasa. Na hata tukiangalia hizo vyama tunazoshabikia si za asili ya kipwani pia. Kwa hivyo tuangalieni mwanzo, agenda number one ni watu wetu, na nawahimiza viongozi wetu wakubwa, sisi tukiwa ma MCAs nyuma yenu, forward ever, backward never, united we stand, divided we fall. Asante.
Kwa majina naitwa Engineer Lahmadi na ni mmoja katika wakereketwa hapa katika mji wetu wa Mombasa. Mimi sheria zangu nataka kumkumbusha Mheshimiwa Rais ni matatu ama sheria tatu. Ya kwanza ambayo nataka nimwelezee ni Narcotics Drugs and Psychotropic Bill, ambapo kemikali ya cathinone ni moja katika zile ambazo iko ya kwanza, na hiyo ndio inayopatikana katika high concentration katika muguka. La pili ni kwamba the same chemical is found in Schedule 1 katika sheria za Amerika na Uingereza, ambapo yeye ametoka huko juu.